Tutajifunza habari ya utukufu wa hekima. Utukufu wa hekima. Baba, nakushukuru kwa kuwa majilio yako na neema zako ni mpya kila kuchapo. Na asubuhi ya leo umetukubali tukusanyike nyumbani mwako. Tumekuja kama tulivyo, Roho wa Mungu, tukitaka rehema zako na fadhili zako zitufunike. Leta msaada wa mbingu kupitia neno lako. Uisha nafsi zetu, tuumbe kwa upya, zalisha vitu vipya, tujenge Bwana, tupe kukuona wewe, Roho wa Mungu, na kusii katika majira haya mambo makuu yakaonekane, na tazama nikawe na vina katika wewe na kutukuza hata milele katika Kristo Yesu. Amen. Sasa tunakwenda kujifunza hapa, na moja kwa moja tufungue Biblia zetu kwenye Kolosai 2 mstari wa 3. Kolosai 2 na mstari wa 3.
Ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika.
Tutasoma tena kwa sauti, tusome wote. Moja, tusome.
Ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimesitirika.
In whom are hidden all the treasures of wisdom and knowledge. Sasa leo tunakwenda kuangalia utukufu wa hekima kama nguvu ya utajiri. Hekima kama nguvu ya utajiri. Biblia inatufundisha kwamba hekima ni Kristo Yesu. Hekima sio kitu. Hekima ni Kristo Yesu. Sasa tunapoyaangalia maandiko lazima tuone ule uzito wa Kristo anachokisema kwa kanisa. Anapotufunulia hekima, anatufunulia yeye mwenyewe, anatufunulia yeye mwenyewe vile alivyo kwetu. Sasa huyu Kristo Yesu, yeye ndo ameleta kila unachokiona na usichokiona. Yeye ndo amezalisha, ameumba, amefanya kila unachokiona na kila ambacho hujawahi kukiona. Bible inatuambia pasipo huyu Kristo akikuwepo ambacho kingeweza kuwepo, kisingefanyika chochote, lakini vyote vimefanyika kwa kuwa Kristo Yesu ndiye aliyesababisha. Na huyu Kristo Yesu anapokuja kwetu amejileta kama utajiri usiopimika. Very important. Anasema kwenye Kolosai 2:3, hazina zote. Ukisikia neno hazina, anazungumzia utajiri. Hazina zote za hekima na maarifa vimefichwa ndani yake.
Tunapompokea huyu Kristo Yesu, tunapokea utajiri ulioumba kila kitu. Bwana asifiwe. Unaweza ukawa umempokea Yesu kama Mwokozi, lakini hujawahi kumuona kama utajiri ulioumba vitu vyote. Huyu Kristo anayekaa ndani yako ni utajiri wa ajabu ambao unasomeka mbinguni, unasomeka duniani. Ni utajiri wa kutisha, kwa sababu vyote viko ndani yake na vinaishi ndani yake na vimezaliwa kutoka ndani yake na vinasimamiwa na uwezo wake. Very important. Maandiko yanasema, tutasoma Efeso 3:8. Efeso 3:8. Very important. Karibu.
Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nilipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo usiopimika.
Huyu ni Paulo analiambia kanisa, mimi niliye mdogo kuliko wote. Hii ni alama ya unyenyekevu. Anasema mimi nimepewa kuhubiri ujumbe ambao ni Kristo Yesu, ambao ni utajiri usiopimika. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu Yesu anapokuja kwako, huo ni utajiri usiokadirika, usioneneka, usiochunguzika. Ni utajiri ambao hata dunia yote ingefanyiwa tathmini bado haiwezi kulingana na utajiri unaoitwa Kristo Yesu kwenye maisha yetu. Bwana asifiwe. Sasa huyu Kristo alipokuja, kuna vitu vya kuviangalia kwa undani. Alipokuja kwenye maisha yetu, alikuja ili kutuokoa na dhambi. Haleluya. Ili mimi nisiwe tena mwenye dhambi, ili niwe mwenye haki. Ndio maana unaona alizichukua dhambi zangu, alizichukua dhambi zangu juu ya mti. Oh God. Kwa mimi nikiamini, ninaanza kuwa sio mwenye dhambi tena. Hicho kitu kimefanikiwa kwetu. Ndio maana kila mmoja anajitambua, mimi ni mwenye haki. Bwana asifiwe. Lakini huyu Yesu alipokuja, alikuja ili kubeba magonjwa yetu. Very important. Hakuja tu kututenga na dhambi, lakini pia alikuja kuyachukua magonjwa yetu. Ndio maana maandiko yanasimama kusema kwa kupigwa kwake, kwa kupigwa kwake mimi nimeponywa. Anasema, tutasoma kidogo Mathayo 8:17. Karibu.
Ili litimie lile neno lililonenwa na nabii Isaya akisema, mwenyewe aliutwaa udhaifu wetu na kuyachukua magonjwa yetu.
Bwana asifiwe. Hili neno alionekani mara moja. Ndio maana hata Mathayo anarifaa Isaya kwamba aliyachukua magonjwa yetu, akauchukua udhaifu wetu. Ni kitendo kimefanyika. Haleluya. Yeye mwenyewe aliutwaa udhaifu wangu. Lazima uwe binafsi kidogo. Pia akayachukua magonjwa yangu. Kwa kila anayeamini kukubaliana na kilichofanyika ataanza kuexperience magonjwa hayakai kwake. Very important. Pia anasema kwa habari ya huzuni. Yesu alipoenda msalabani alishughulika na huzuni zetu. Unajua kuna watu wakiwa na huzuni wanajaribu kuonyesha kwamba kila mtu anatakiwa aone huzuni zangu. Nini? Anataka ku draw attention ili watu wamhurumie. Lakini nataka nikwambie huzuni ni mzigo. Yaani hata utakiwi hata mtu umuonyeshe una huzuni. Kwa nini? Kwa sababu unaifanya kazi ya msalaba kana kwamba haijafanikiwa kwenye maisha yako. Yaani huzuni sio ajenda ya kutembea nayo. Haleluya. Siku ziko 365. Yaani hakuna siku ambayo Kristo anasema basi leo nimeshindwa kulibeba huzuni lako, kaa nalo. Bible inasema, fungua Isaya 53. Tutasoma hapo mstari wa 3 mpaka wa 5. Karibu.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa wala hatukumhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Anasema aliyachukua masikitiko yetu, alichukua huzuni zetu. Na anasema adhabu ya amani yangu ilikuwa juu yake. Yaani mimi kuwa na amani, Yesu ilibidi agharamike. Alilipa ili mimi niwe na amani. Na katika ulimwengu wa roho, Yesu alichukua masikitiko yako yote, huzuni zako zote, na kila gharama iliyompasa ili wewe uwe na amani aliingia. Unajua huzuni ni ugonjwa. Yeah. Lakini hakuna vipimo vya kitaalamu vinavyoweza kudiagnose huzuni. Unapokuwa na huzuni, my God, mwili wote unakataa kwenye utendaji. Unaona udhaifu. Kuna kitu kinaitwa udhaifu. Unapokuwa na huzuni, mwili wote unabeba udhaifu. Unapokwenda hospitali, unaanza kuelezea, wakipima Kila mahali wakipima wanaishia kuambia nenda kapumzike. Lakini huzuni ni ugonjwa. Na ugonjwa sio kwamba hauna majibu. Sasa kiboko yake, oa mwanamke mwenye mahuzuni. Kwa sababu seksi haitaki huzuni. Ukitaka kuona viungo vya mwanamke havifunguki katika seksi, beba huzuni. Viungo vyote vinakuwa vigumu kama mti. Kwa hiyo kile kitu ambacho Mungu alikidesign ili wanandoa wa enjoy, huzuni inaua. Bwana asifiwe. Lakini Yesu aliyachukua mahuzuni yetu yote, masikitiko yetu yote, ili maisha yaendelee hata ya ndoa. Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, mara ya mwisho lini ulikuwa umekaa na huzuni? Unajua kuna namna mtu unaangalia chanzo cha huzuni. Yaani unajaribu kujilinda kwamba lazima niwe na huzuni kwa sababu ya hiki chanzo. Lakini nataka nikwambie usiangalie chanzo. My God. Unatakiwa uangalie huzuni popote inapotakiwa kutokea, haitakiwi kuishi ndani yako. My God. Yesu alibeba, oh God, mbebeshe yeye huzuni. We ukuumbwa mara ya pili ili ubaki na kukaa katika jengo la huzuni. Jesus. Sikia. Lakini kuna kitu Yesu alikifanya pale msalabani. Yesu akuondoa tu huzuni zetu. Kuna watu mko hapa mnaishi huzuni kwa sababu hamjawahi kuamini. Hamjawahi kuamini kwamba Yesu amechukua huzuni zenu. My God. Ndio maana mko tayari kuhuzunika hata hadharani. Unajua sometimes unapojua hiki kitu sicho, hata ikikutokea unajitia nguvu kwamba hapana, acha tu nipambane mwenyewe. Lakini imefika mahali sisi kanisa hatuamini kwamba Yesu alibeba huzuni zetu. Unaweza ukaja hapa na huzuni lako na unataka kila mtu ajue una huzuni na uko tayari kuweka mkono kwenye tama kwamba nina huzuni. Natangaza huzuni. Wakati Yesu pale alitangaza amani na akasema huzuni zako nipe. Huzuni ni mzigo. Huzuni ni kifungo. My God. Huzuni ni janga. Huzuni inaharibu utambulisho. Yesu anaitwa mfalme wa amani. Neno lake ni mito ya amani. Roho wake Mtakatifu ni mito ya amani. Yaani wana amani nyingi watu wanao ndani ya Kristo. Huzuni sio portion yao. Kazi ilifanyika msalabani. Hauna kazi, lazima una furaha. Hey my God. Sijui matokeo hayajawa sawa sawa, lazima una furaha. Ukisemwa lazima una furaha. Haleluya. Usibebe huzuni, haina majibu. Huzuni haifungui mlango wa kutoa katika hali unaopitia, lakini furaha ni nguvu. Sasa kama sisi watu wa kanisani mpaka leo bado tuna huzuni, je, watu wa nje tunatofautiana nao vipi? Wakati wenyewe kila siku wana mahuzuni, na wakituangalia tu kanisani tuna mahuzuni, itakuwaje?
Leo na huzuni yako na ife katika jina la Yesu. Nasema wewe sio kiumbe cha huzuni wala masikitiko katika jina la Yesu. Uko hapa, sijui una 40, sijui una 50, hujaolewa. Nataka jicho la jino la 32 lionekane. Wewe ndio unatakiwa ucheke kuliko watu wote, kwa sababu hicho kicheko ndicho kitafunua muujiza wako, sio huzuni. Hallelujah. Yeah. Si una mtoto. Hai, Jesus. Kama hujapata mtoto, mtoto wako anakuja. My God. Na kama unajua mtoto wako anakuja na rohoni tayari ameshaachiliwa, unatakiwa uwe na kicheko. Usiishi kuangalia uhalisia, kwa sababu hata ukiangalia uhalisia ukawa na huzuni, huzuni haitafungua mlango. Huzuni ni kifungo. Utaka kuona mashetani yanaweza kuoperate vizuri wapi? Kwenye mtu mwenye moyo wa huzuni. Nimekosea wapi? Nimekosea wapi? Kuna watu wao wana changamoto. Hivi sijui nimekosea wapi? Nimekosea wapi? Mahuzuni hao yaoni mtumishi. Hayo mahuzuni yaoni? Yaani wewe usemu ukisema kidogo tu una huzuni mpaka mtondogoo. Hai, Jesus. Ukiamka asubuhi, hata jua hujaliona una huzuni. Jua lenyewe lile pale linacheka. Wewe uliyeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha, unaamka asubuhi una bonge la huzuni, moyo umekonda, moyo umenyong'onyea, moyo umesinyaa, moyo unaugua, moyo unalia, moyo una mzigo. Yesu anasema nitwishe fadhaa zako, nitwishe mizigo yako, nitwishe masikitiko, nitwishe huzuni zako. Usije ukafikiria kuna mwanadamu atabeba huzuni zako. Ogo, unataka umpe nani? Unamlilia mme wako, unamlilia. Wewe unafikiri mme wako alidesigniwa kubeba huzuni zako? Kuna watu nawaona hapa, mna kawaida ya kuwalilia waume zenu kana kwamba wao wanastahili kubeba hizo huzuni zenu. Na mmeweka mahali kwamba huzuni zangu zimalize, huzuni zangu zimalize, huzuni. Ye, huyu ni Yesu. Nyinyi hamjui saikolojia ya mwanamume. Mwanamume anataka kumuona mwanamke kama ua. Ndio network zake zinaanza kusoma, anakuona kama ua. Yaani mwanamume kuona na mahuzuni anachanganyikiwa. Kuna mtu Mungu alikuwa anamponya hapo. Huyu Yesu alipoenda msalabani alitaka kazi yake ifanikiwe kwenye maisha yako. Unapokaa na huzuni, unataka kumuonyesha Yesu kazi yako msalabani haijafanikiwa kwa habari ya huzuni. Lakini unatakiwa uwe na ufahamu, uamini kwamba mimi sio kiumbe cha huzuni. From now God, jua liwake lisiwake, mvua inyeshe isinyeshe, uwe bondeni uwe mlimani, my God, wewe unatakiwa tu uishi maisha ya amani. Anasema amani yangu nawapa, niwapavyo mimi, sio kama dunia itoavyo. Kwa sababu kwenye vilindi vya amani ndiko kuliko na mafanikio. Au mjasoma maandiko? Kwenye vilindi vya amani ndiko kuliko na mafanikio. Mungu ameaficha mafanikio katika amani. Hebu tutasoma Ayubu kidogo. Ayubu 22:21.
Karibu.
Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia.
Bwana asifiwe. Anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujilia. Mema au yaombi, yani unapokuwa na amani, mema yanakujilia. Mema yanakujilia. Ila ukikaa kwenye huzuni, ina maana unayafungia nje mema. Wewe hata imagine nyumba yenye huzuni haina wageni. Umewahi kunotice? Hata majirani, ukiwa mtu wa huzuni, majirani hawaji kwako. Ukiwa na huzuni, hata unaanza kushangaa ule upako wa watu kusalimia unakata. Hujadizainiwa kukaa kwenye madhabahu ya huzuni. Leo natamka ukombozi juu ya kila huzuni inayokuelemea katika jina la Yesu. Huo moyo sio kwa ajili ya huzuni, huo moyo ni kwa ajili ya raha za Bwana. Huo moyo ni Edeni, ni mahali ambako pamejaa happiness. Nilikuwa natafuta nini maana ya neno Eden? Kumbe Eden is a place of great happiness. Sasa Eden yako ni ipi? Hakuna Eden physically, lakini Eden is your heart. Lazima kuwe na furaha. Watu wa Mungu, kama una huzuni hujaanza kuishi. Nakwambia utaonyoshea watu vidole wengi sana kwamba wao ndio changamoto ya kutokufanikiwa. Wao ndio changamoto ya kutokwenda. Wao ndio changamoto ya kufeli. Wewe au ni changamoto ya kukosa mtaji. Wao ni yani wewe utaonyoshea watu, lakini ukumbuke ukinyoosha hivi, ukumbuke kuna hivi. Mind you, ukinyoosha hivi, kuna hivi hapa hivi hapa hivi, vyote vinasema it is you, it is you. Huyu Yesu alifanya kitu. Mungu akubariki macha. Alifanya kitu. Alipokwenda msalabani, aliuchukua umaskini wetu. Very important. Aliuchukua umaskini wetu. Ili pia ni tatizo la kanisa. Kanisa wanaamini kwenda mbinguni. Wanaamini msamaha wa dhambi, lakini hawaamini utajiri. Ili tatizo sugu ndani ya kanisa. Ukianza kuambia watu wewe ni tajiri, wanakuambia wewe mchungaji umepotoka. Sisi tunataka kwenda mbinguni. Unaenda mbinguni wapi mtumishi wa Bwana? Na unatakiwa uanze kuishi hapa miaka 120. Jesus. Sikia. Tutasoma maandiko. Fungua Wakorinto wa pili 8:9. Karibu tusome.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Tusome tena kwa wote sasa, moja tusome.
Maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake.
Bwana asifiwe. Yeah. Sasa unapoyaangalia maandiko lazima ujiweke wewe. Anasema you know personally, you know wewe, mimi, you know the grace of our Lord Jesus Christ. You know that he gave up his heavenly riches for you. He gave up everything so that you could be richly blessed. Bwana asifiwe. Sasa ile kazi ya msalaba tungesema tu imetosha kwa kubeba dhambi zetu, kubeba huzuni zetu na kubeba magonjwa yetu na kututoa kwenye utawala wa mashetani. Hiyo kazi ilifanyika pale msalabani, ukutoa kwenye utawala wa mashetani. Yaani sasa hivi ukiamua kumbeba shetani umeamua wewe. Lakini shetani hana haki kisheria kukaa ndani yako. Ndio maana ukimtoa anatoka, kwa sababu tayari kazi ilifanyika kukukomboa wewe kwenye utawala wake. Ndio maana tunaona si watumishi kila siku tunatoa mapepo, tunatoa mapepo, tunatoa mapepo, na tunajaribu kuwa inspire, tunaminspire kila mtu awe na uwezo wa kutoa pepo, kwa sababu tayari ni kazi iliyokamilika pale msalabani, ukiwemo na utajiri. Yesu alichokifanya, alichukua umasikini wangu. Aliuchukua umasikini wangu, alafu akuishia kuchukua umasikini wangu, akaniacha patupu, akanipa utajiri wake. Kilichokuwa pale msalabani kilikuwa kinaitwa maskini wa mwisho kwa ajili yangu, masikini wa mwisho. Ndio maana Yesu alipigwa msalabani, hakuwa hata na nguo, akionyesha nimeuchukua umaskini wa mwisho, umaskini wa mwisho, ili asiwepo ambaye atauishi umaskini, bali atauishi utajiri wangu. Nimeutoa utajiri wangu, nimekupa na nimeuchukua umaskini wako. Lakini watu hawaamini. Watu hawaamini. Kwa nini watu hawaamini kwamba Yesu ameuchukua umaskini? Kitu cha kwanza, watu wanaishi kwa historia. Watu wanaishi kwa historia. Oh God. Historia kiaje? Mtu anaanza kuangalia alivyozaliwa. Nimezaliwa katika umaskini. Unajua ile mtu anasema ninaujua umaskini. Yaani aseme namjua Yesu, naujua umaskini. Na we unaujua umaskini? We umaskini. Naujua nimezaliwa katika umaskini. Alafu unajibandika mimi ni mtoto wa maskini. Hujawahi kujiita mimi ni mtoto wa Yesu tajiri. Unaanza kujiita mimi ni mtoto wa maskini, lakini umezaliwa mara ya pili wewe. Jesus. Na hii identity ya kuzaliwa mara ya pili katika utajiri hujitambulishi nayo. Unajitambulisha mimi ni mtoto wa maskini, nimezaliwa katika umaskini. Baba yangu alimbeba mama yangu kwenye baskeli kumpeleka hospitali maili 4, tukavuka na mto. Watu wanaishi kwenye historia kwamba nimelelewa kimasikini, nimelelewa kimasikini. Kwetu hata andazi ni kama dhahabu. God. Nyama, kuiona nyama ni Christmas. Christmas. Yaani sisi ni umaskini wa kutupwa, maskini wa mwisho. Unauongelea umaskini, unausifia umaskini, unaupamba umaskini, unajiona maskini, unajihesabu maskini, maskini. Kwa umaskini unapata nguvu. Kwa sababu ndio unaojua mtumishi.
Ndio unaojua, ndio unaoona, ndio unaoongelea. Unahisi umaskini ndio umekuzaa, ndio umekulea. Nasema roho ya umaskini ishindwe kwa jina la Yesu. Nasema roho ya umaskini ianguke leo. Tunaongelea umaskini. Oh, lakini sisi tulitolewa katika umaskini tukaingizwa kwenye utajiri. Very important. Sikiliza historia, mpaka makuzi, kuzaliwa, malezi, makuzi yote yana alama za umaskini. Wewe ukijiangalia unajiona mimi ni maskini, mimi ni maskini. Akili yako umeiambia mimi ni maskini. Spirit yako, roho yako umeiambia wewe ni maskini. Nafsi yako inajua wewe ni maskini. Mawazo yako yanajua wewe ni maskini. Hey, macho yako yanajua wewe ni maskini. Viungo vyako, damu yako yote inajua wewe ni maskini. Lakini nataka nikwambie, it is not true. Mnaona mnapokataa? It is not true. Kuna namna, yeah. Kuna namna huu maskini. Kwa nini Yesu alifanya kazi yote alafu bado tunakubali kwamba sisi ni maskini? Ni kwa sababu kuna elimu tunayo ya umaskini. Yaani tuna elimu tunayo, yaani tunajua zaidi umaskini. Ukumbuke umesoma shule kuanzia darasa la kwanza mpaka la saba, hawajawahi kuambia ni tajiri. Umeenda sekondari, wanakupa tu maelimu, geography, historia, mathematics, Kiswahili, lakini hawajawahi kuambia wewe ni tajiri. Umesoma, muulize jina lako, umesoma miaka mingapi? Hey, Jesus. Akuhesabie tangu primary mpaka amefika hapo, amesoma miaka mingapi? Na hajaambiwa yeye ni tajiri, hajaambiwa. Kwa umemaliza degree yako, unaenda mtaani kutafuta ajira. My God. Unaenda kupambana mtaani kutafuta ajira. Na ujui hiyo ajira itakupa nini? Ujui ataamua mwisho wa mwezi afanye nini na wewe, na chochote kitakachowekwa mezani uko tayari. Mwambie jirani yako, wewe, mimi sio maskini. Yeah. Kuna namna tumeaminishwa, unajua tumeaminishwa kwamba si maskini. Tumeaminishwa. Yeah. Hata hapa naanza kuongea, kuna watu wanasema sasa mama amekosa cha kuhubiri. Anatakiwa tuhubirie twende mbinguni. Kwa sababu watu wanahisi kuongelea utajiri ni makosa. Lakini utajiri ni mali ya Mungu. Oh God. Utajiri ni mali ya Mungu, naomba mnielewe. Lakini pia utajiri ni takwa la Mungu kwetu. Ni Mungu anataka sisi tuwe matajiri. Naongea tena, ni Mungu anataka sisi tuwe matajiri. Ni Mungu anataka, ni sio hitaji lako, ni hitaji la Mungu wewe kuwa tajiri. Ndio maana alienda msalabani kubeba umaskini wangu anipe utajiri. Ile kazi ya msalaba inaonyesha hata Mungu ni hitaji lake mimi kuwa tajiri. Ndio maana unaona Adam alikuwa mtu tajiri wa kimaajabu. Adam kwenye bustani ya Eden alikuwa mtu wa kwanza aliyeumbwa, alikuwa mtu tajiri. Ukumbuke ukisoma mwenyewe Kwenye kitabu cha Mwanzo 2 kuanzia 10 mpaka 15. Adam kwenye bustani ya Eden alikuwa anazungukwa na mito minne. Mito minne. Kuna mto mmoja unaitwa Pishoni. Unaitwa Pishoni. Ulikuwa unatema dhahabu, unamimina dhahabu. Mto unamimina dhahabu. My God. Mungu nifate. Anautambulisha utajiri kama ni hitaji lake kwetu. Mtu wa kwanza alimfanya kuwa tajiri. Leo tunamzungumzia Ibrahim, baba wa imani. Ibrahim alikuwa mtu tajiri aliyetembea na Mungu. Alikuwa mtu tajiri. Tutasoma kidogo. Fungua Mwanzo 13 mstari wa kwanza na wa pili. Karibu.
Abramu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abramu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha na kwa dhahabu.
Anasema naye Ibrahim alikuwa tajiri sana. Very important. Alikuwa tajiri sana. Hilo neno sana huwezi kuliacha pembeni. Yeah. Anasema at this time Abraham was very rich. Was very rich. Anasema kwenye Amplified. Now Abraham was extremely, extremely rich. Yaani alikuwa tajiri wa kupitiliza. Lakini haisemwi hii kabla hajakutana na Mungu. Inasemwa hii baada ya Ibrahim kukutana na huyo anayekaa ndani yako. Huyu Kristo ni utajiri usiokadirika, unakaa ndani yako. Kama anavyokaa ndani yako, ule utajiri wake unatakiwa uanze kuakisi. Bwana asifiwe. Unatakiwa uanze kuakisi. Very important. Unatakiwa uanze kuakisi kwenye maisha yako, kwenye njia zako, kwenye malango yako, kwenye vyakula vyako. Haleluya. Ninawaona matajiri kwa jina la Yesu. Isaka ni mtu ambaye ni mfano mzuri kwa sababu sisi tumezaliwa kwa neno. Na Isaka ni mtu aliyezaliwa kwa neno. Lakini Isaka hakuwa maskini. Isaka hakuwa maskini. Neno la Mungu lilipokuja kwake ndipo Isaka akadhihirishwa katika ule utajiri, akadhihirishwa. Tutasoma kidogo na Mungu atusaidie. Fungua hapo ya kitabu cha Mwanzo 26. Mwanzo 26. Utasoma hapo kuanzia mstari wa 12.
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Bwana akambariki. Na mtu huyu akawa mkuu, akazidi kustawi, hata akawa mkuu sana.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe uliyezaliwa kwa neno na yule aliyezaliwa kwa neno, my God, neema ni ile ile. Neema, usiangalie historia yako, usiangalie ulikopita. Kama uliamini leo umepata wokovu, unatakiwa uamini uanze kutumika katika neema za kitajiri. Akili yako lazima ikubali wewe ni tajiri. Oh, moyo wako lazima ukubali wewe ni tajiri. Roho yako lazima ikubali wewe ni tajiri. Macho yako lazima yakubali wewe ni tajiri.
Maneno yako lazima yakubali wewe ni tajiri. Utaanza kuona pingo za umaskini zikikukatikia mbele yako, na utaanza kuona fursa, utaanza kuona njia, utaanza kuona malango ya utajiri. Wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuwa tajiri kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Jesus. Sasa ili lango la umaskini ni lango dangerous. Ni lango dangerous. Unapoona umaskini operate, ni lango dangerous. Kabla sijaenda huko, nataka kidogo niangalie tena hapa. Very important. Anasema, and the man became great and gained more and more until he became very wealthy and extremely distinguished. Bwana asifiwe. Huyu mtu, my God, Mungu anasema akawa mkuu. Aya, akawa mkuu, akaongezeka na kuongezeka zaidi na zaidi, akawa amestawi, my God, amefanikiwa, ameshiba mafanikio. Ujue paka watu wa hiyo nchi ya Gerari walimuonea wivu, wakamfukuza. Wakamfukuza, lakini kule alikoendea utajiri ulikuwa ndani yake. Kule alikoendea akawa tajiri paka akavuma huko alikotolewa. Ilibidi mfalme ili awe salama amfuate Isaka kumwangukia, kwa sababu alikuwa ni mkuu wa kutisha. Leo namuona mwenye neema za utajiri amekaa hapa. Usije ukajisifia kwamba mimi ni maskini kama babu yangu, kama bibi yangu, kama ukoo wangu. No, wewe ni wa ukoo mwingine, unaitwa Kristo Yesu, utajiri usiopimika. Ndani ya huyu Kristo Yesu, my God, kuna mafunuo ya aina nyingi ya kuleta utajiri. Anasema ndani ya Kristo Yesu kuna hekima za utajiri, kuna maarifa ya utajiri yasiyokadirika. My God. Anasema hekima ya huyu Kristo Yesu ina magawanyo mengi, ina namna nyingi, ina njia nyingi za kukuletea utajiri kwa njia tofauti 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 tofauti. Sawa, ulizaliwa maskini lakini hautakufa maskini. Aha. Sawa, ulizaliwa kwenye nyumba ya maskini lakini nyumba yako haitaitwa nyumba ya maskini. Nyumba yako itaitwa nyumba ya tajiri. Oh, Jehova, mpigie Yesu makofi. Ndio maana hata ukitoa sadaka, unatoa sadaka kimaskini. Angalia unapokunja kunja. My God. Unatoa sadaka kimaskini, moyo haujakunjuka. Utoe sadaka kwa raha, kwa furaha, kwa amani, na utoe kilicho chema, huku ukiwa na imani kwamba upako wa kitajiri unatenda kazi katika neema ya kumtolea. Kila siku ukija kanisani, unaenda kufanya change na ukose change kwa jina la Yesu. Wazao kule nje asubuhi asubuhi ukiomba change wanaanza kukuona wewe ni chuma ulete. Na nakwambia ukiomba change utapata tabu sana. Utajikuta umefika maringo na change hakuna. Mtolee Bwana kilicho chema. Hiyo ni alama ya utajiri uliokaa ndani yako. Sisi wote hapa Tukitoa sadaka watu wote hapa, wakienda kuhesabu kule hata milioni haifiki. Sasa wewe jifikiria umetoa shilingi ngapi? Kwa nini milioni haifiki? Kwa sababu kuna fikra za umaskini kwamba nikitoa nafilisika, nikitoa nafilisika, nikitoa naishiwa, nikitoa ndio cha mwisho, nikitoa nitaaibika. Huna imani. Jehova. Tasoma hapo. Tasoma. Fungua Ayubu 1:10.
Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse hayo yote alionayo, naye atakukufuru mbele za uso wako.
Bwana asifiwe. Yaani huyu jamaa Ayubu alikuwa tajiri mpaka shetani akaudhika. Yaani shetani katembea tembea, ndo anakutana sasa. Yaani huyu jamaa ni tajiri kila kona. Unajua Ayubu akipita mtaa, mtaa unafungwa. Watu wanakula, wajane wanaishi. Hey, my God. Yatima wanaishi. My God. Kwa sababu ya kitu alichokibeba ndani ya Mungu. Na shetani alijua kwamba utajiri wa Ayubu unatoka kwa Bwana. Kwa sababu kila akijaribu kuwataki ule utajiri, amuoni Ayubu, anamuona Bwana. Ndio akamwambia, wewe umemzingira, umemwekea wigo, umemwekea ukigo. Yaani mimi nikienda kwa Ayubu na kuona wewe. Kwa hiyo shetani akatafuta kumfitinisha Mungu na Ayubu. Akamwambia Mungu, na akwambia huyu mtu hakuheshimu bure. Hawezi kuheshimu bure. Huyu mtu anakuheshimu kwa sababu ya hivi ulivyompa. Mungu akataka kuthibitisha kwamba hata shetani ajue kwamba Ayubu hamheshimu Bwana kwa sababu ya mali, anamheshimu Bwana kwa sababu ya moyo. Akamwambia shetani, haya, ingia kwenye mali zote, piga kila kitu. Kwa Mungu akaondoa ukigo wake. Ni Mungu akaondoa ukigo. Adui akaanza kupiga mali, kupiga. Lakini jamaa anaitwa Ayubu alikuwa anainama, anasujudu, anasema wewe ndiye Bwana, wewe ndiye Bwana. Shetani akarudi tena kwa Mungu, akamwambia Mungu, hapana, huyu mtu ni hizo mali zake ya hazijaweza kumtoa kwako, lakini hebu achilia nyama kwa nyama. Ruhusu nimpige nyama zake uone kama atakuheshimu. Kwa aliona mali zimepotea zote, Ayubu bado analilingana jina la Bwana. Cha kwanza lazima kiwe cha kwanza. Anasema utafuteni kwanza ufalme na haki, na hayo mengine yote mtazidishiwa. My God. Kwa kile cha kwanza kilijengewa msingi. Ayubu alikuwa na fellowship isiyo na sababu na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa Mungu akaachilia madhabahu ya mali, mali zije ili kudhihirisha alichokibeba. Mashetani walipokuja na kusema ondoa mali uone kama hata kutukana, Ayubu alibakia anamlingana Bwana, anamlingana. Bwana Yesu asifiwe.
Nataka nikuambie wewe hautakuwa mtu wa kwanza kuwa tajiri. Hey, kuna watu walitembea na Mungu wakawa matajiri wa utajiri wa kutisha mpaka mashetani yanatetemeka. Kwa usijisifie umaskini. Unatakiwa uwe na mali za kutosha. Haleluya. Uwe na mali za kutosha. Hata wengine wanakula, wewe hujui. Wanakula havipungui. Uwe na mali za kutosha, uwe na utajiri wa kupindukia. Hizo ndio neema za kutembea na Mungu. Hivi naanza kuongea. Jesus. Watu wengine utawasoma mwenyewe waliokuwa na mali na utajiri kwa sababu ya Mungu. Anaitwa Yakobo, Yusufu, Daudi. Watu ambao Mungu anajisifia. Umemuona Daudi, mtu aupendezaye moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote. Walikuwa ni watu waliojaa utajiri wa kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoangalia utajiri, lazima tuangalie msingi wa utajiri, msingi wa utajiri. Tutasoma hapo haraka haraka Zaburi 112. Zaburi 112 mstari wa kwanza mpaka wa tatu.
Haleluya! Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na hali yake yakaa milele.
Tusome saa wote kwa pamoja. Moja, twende.
Haleluya! Heri mtu yule amchaye Bwana, apendezwaye sana na maagizo yake. Wazao wake watakuwa hodari duniani, kizazi cha wenye adili kitabarikiwa. Nyumbani mwake mna utajiri na mali, na haki yake yakaa milele.
Kuna kitu hapa anaongea. Blessed is the man who fears the Lord, who delights greatly in his commandments. Yaani ni heri, amebarikiwa mtu yule anayemhofu au anayemcha au anayemtii Bwana, anayefurahia maagizo ya Bwana, ana heri. Haleluya. Anaanza kusema wazao wake watakuwa hodari hapa duniani. Anasema wealth and riches are in his house. Wealth and riches are in his house. Wealth and his riches are in his house. Hebu tusome 112 mstari wa 3. Zaburi 112 mstari wa 3. Tusome.
Nyumbani mwake mna utajiri na mali.
Bwana asifiwe. Nyumbani mwake, sio nyumbani kwa jirani. Nyumbani mwake. Lakini anasema huyu ni mtu gani? Anayemcha, anayemcha Bwana. Haleluya. Anayemcha Bwana. Na tumeona kumcha Bwana ndio chanzo cha nini? Ndio chanzo cha nini? Kumcha Bwana ndio hekima. Very important. Na huyu mtu, my God, hata kuwa mtu wa kawaida, nyumbani mwake kuna utajiri, kuna miliki ambazo hazipungui, zinapumua nyumbani mwake. Sio nyumbani kwa mfalme, nyumbani mwake. Sema nyumbani mwangu. Sema nyumbani mwangu. Sio nyumbani nilipopanga. Nyumbani mwangu.
Yeah. Na lazima ujiwekee target. Lazima muamini Mungu kwa ajili ya nyumba yako. Lazima ukae pakwako. Kwenye nyumba ya kupanga kuna mambo huwezi kuyatimiliza. Nakwambia nyumba ya kupanga ina limitations nyingi. Na nikupe taarifa, nyumba ya kupanga sio ya kwako. Do not get comfortable. Kwenye nyumba ya kupanga, do not get comfortable. Do not allow comfortability in that house. It is not yours. It belongs to another person. Jesus. Ndio maana kila siku lazima ujidisconnect. Bwana asifiwe. Kwa anasema nyumbani mwake kutakuwa na utajiri. Sio nyumbani kwa nani? Naomba ujitaje jina lako. Useme nyumbani kwa Lilian Nyakura Onesmo Ndegi. Hey, Jesus. Kutakuwa ni nyumba ambayo imejaa mna utajiri na mali. Anza kujiseti, jitaje jina lako. Moja, twende.
Nyumbani kwa Elisa James Mwakajumba na utajiri na mali.
Sio unakaa alafu wewe unasema nyumbani kwangu kuna umaskini wa kutupwa. Unasema nyumba yangu ni jangwa. Kuna ufukara unaonuka. Hapana. Nyumba ya mwenye heri, nyumba yako mwenye heri. Haleluya. Ukianzia nyumba wewe, nyumba wewe. Wewe mwenyewe umebeba utajiri unaitwa Kristo. Na nyumba yako unaokaa hivyo hivyo ina akisi utajiri ule ule ulioubeba ambao ndo nyumba wewe. Leo nakufarakanisha na kila mbegu ya umaskini. Nakwambia umaskini hautaoana na wewe katika jina la Yesu. Mkataba wowote na umaskini nimeuvunja. Shina la umaskini naling'oa kwa jina la Yesu. Alama za umaskini nazifuta juu ya maisha yako. Hautaitwa masikini, hautajitambulisha maskini, hautajiona maskini, hautajisema wewe ni maskini, na lolote ulolisema kwamba wewe ni masikini ni batili rohoni, mwilini. Hey, haleluya! Jesus. Afadhali mng'anyo umeamua kuukimbia umaskini. Ai. Na pale Mungu atakuhamisha kwa jina la Yesu. Jesus. Sikia. Nakwenda kumalizia. Swala la utajiri lazima ulipe kipaumbele. Lipe nafasi kwenye moyo wako. Usije ukafikiri hii ni injili ngeni. Hapana, hii ni injili ambayo Yesu aliileta. Hizi zama za mwisho, utajiri wote wa dunia utaingia kanisani. Nataka nikwambie wana wa Mungu watashika mifumo ya utajiri. Fursa zile, fursa adimu zitakamatwa na watakatifu. Mungu atakufunulia vyanzo vinavyoleta utajiri kutokea kwako mpaka kizazi cha nne kule. Utajiri utavuma, utavuma kama upepo. My God. Upepo usionyamaza. Utajiri utakuwa unapiga kelele kwenye kila ulipo. Narudia, wewe sio masikini. Haleluya! Wewe sio masikini. My Lord.
Sikia, tasoma kidogo. Umaskini ni muharibu. Umaskini ni muharibu. Nakwenda kumalizia, muda wangu tayari ushaisha. Umaskini ni muharibu. Mithali 10:15.
Mali ya tajiri ndiyo ngome yake, ufukara wa maskini ndio umwangamizao.
Rudia tena.
Mali ya tajiri ndiyo ngome yake, ufukara wa maskini ndio umwangamizao.
Ufukara wa maskini ndio umwanga. Anasema wealth protects the rich, but poverty destroys the poor. Umasikini unamwangamiza maskini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo umasikini haulelewi. Umasikini is a destroyer. Destroyer sio shetani peke yake. Even umasikini is a destroyer. Umasikini uko hapo ili kukuangamiza. Bwana asifiwe. Umasikini uko hapo ili kukuharibu. Mtu anaweza tu akafa kwa malaria kwa sababu ya umasikini, akafa na muharo kwa sababu ya umasikini, akapata kipindupindu kwa sababu ya umasikini. Umasikini is a destroyer. Kwa kama huku tunajua kumfukuza shetani, lazima tumfukuze maskini sawa sawa. Kwamba wewe poverty, you are not our identity. No, our identity is Christ. Is Christ, not you. You destroyer, you are not our identity. Oh God. Lazima umkatae kwa sababu umaskini ukija kazi yake ni kuharibu. Tumezoea kusema God, mwivi aje ila achinje, auwe na aharibu. Lakini wewe Yesu ulikuja tuwe na uzima kisha tuwe nao tele. Kwa tunamjua mharibu ni mmoja, lakini maandiko yanatuambia kwamba hata umaskini is a destroyer, ni mharibu. Anaweza akawaharibu watoto wote hawajaenda shule. My God. Mkajikuta mmelala nje. Mmelala nje. Mna mikopo kama yote, kila mtu anawatukana. Poverty. Lakini leo natangaza apigwe kwa jina la Yesu. Utakiwi kuupenda umaskini. Utakiwi kuupenda. Usiupende umasikini. Uchukie umaskini kama ukoma. Ukatae kwa nguvu zote. You are not part of it. Wewe sio sehemu ya huo. Hautaitwa jina la umaskini. Hapana. Unaitwa kwa jina la Kristo. Hautaitwa jina la umaskini. Unajua Mungu akikupa neno, akakupa utajiri. Akikupa roho wa Mungu, akakupa utajiri. Akikupa malaika, akupa utajiri. Akikupa fundisho, akupa utajiri. Akikupa neema, akupa utajiri. Akikupa rehema, akakupa utajiri. Akikupa nguvu, akakupa utajiri. Kila anachotoa kwa ajili yetu huwa ni utajiri. Kwa hatuwezi kusema tu mimi ni tajiri wa imani, Ni tajiri wa pendo, ni tajiri wa tabia za kiungu, ni tajiri wa uvumilivu, ni tajiri wa kiasi. Mimi ni tajiri wa utu wema, mimi ni tajiri wa amani. Alafu unakataa kuwa tajiri wa mali.
Unakuwa tajiri wa vyote. Na ndivyo ninavyotangaza, hauna ukomo kwa jina la Yesu. Pesa zitakaa chini yako na zitakutumikia, zitafata matakwa yako. Kama hakuweza kumzuilia mwanaye, bali alimtoa kwa ajili yako, atakosaje kukukirimia na hayo yote yaliyo mema pamoja na yeye? Anaweza, kwa sababu ni yeye Mungu anayetufanya kuwa matajiri. It is him who makes us to be rich. It is him. Ni yeye. Oh, tutasoma kidogo. Tutasoma kidogo. Fungua hapo. Kumbukumbu la Torati 8:18.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo.
Amen. Tusome wote. Tusome wote, mmoja twende.
Bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake alilowapa baba zako, kama hivi leo.
Amen. Kwa maandiko yanasema, but you shall remember the Lord your God, for it is he who is giving you power to make wealth. It is he who giving you power even right now. He is the one who is giving you power to make wealth. Bwana asifiwe. Sasa sisi tushazoea power ya kuanguka. Piga power flat chini. Na sisi wahubiri tukipiga power hujaanguka, tunaona bado tunakusukuma anguka. Jesus. Na unaanguka unainuka huko vile vile. Lakini kuna nguvu. Mungu anasema mimi ni Bwana Mungu nikupae nguvu. Nikupae nguvu hata sasa. Mimi ndio nakupa nguvu hata sasa. Hata sasa. I am the one who is giving you power. Who is giving you power even right now. So you can make wealth. Anataka akupe nguvu ili hiyo nguvu iwe na matokeo ya kukupa utajiri. Kwa lazima mwenye nguvu awe tofauti na asiye na nguvu. Ndani ya hizo nguvu kuna siri zinazozalisha utajiri. Hizo nguvu ni nani? Ni Roho wake Mtakatifu. Hizo nguvu ni nani? Ni uweza wa neno lake. Amekupa neno lake ili kupe nguvu ya kuwa na utajiri. Yaani umaskini wako Mungu hadaiwi. Mbinguni utaenda, lakini duniani utapita. Naye anataka uzione mbingu hapa duniani kabla hujaenda. Hatusemi kwamba ukiwa maskini hauendi mbinguni, utaenda. Hata Lazaro alienda. Lakini maisha yake duniani uliyapenda? Wewe kukaa una madonda. Jesus. Una madonda na hauna mtu, hauna mtu. Ndugu zake Lazaro walikuwa wapi? Hana mtu. Mbwa ndo wanamservice. Mbwa wanamservice, wanalamba yale madonda. Sasa atapona lini? Yale madonda ndio yaliyomuua. Akaonekana Kwenye kifua cha Ibrahim. Basi wewe ukifika hapo unajifariji, maadamu tu nifike kwenye kifua cha Ibrahim kwa njia yoyote ile. Sasa wewe unajiuliza, watoto wa Lazaro waliishije? Kama yeye ndo baba, mke wake aliishije? Imagine yeye ndo katoka sasa, yuko kwenye nyumba ya tajiri nje. Sasa mke wake kule nyumbani alienda wapi? Na watoto wake walikuwa wapi? Na huyu Lazaro kama ndio alikuwa anapewa hapo kidogo kwa tajiri vikibaki. My God. Sasa Lazaro kafa. Sasa mke wake atachukua tena hatua na yeye kukaa nyumbani kwa tajiri. Maana tajiri mwenyewe akafa. Naomba mnielewe. Concept ya utajiri ni kiroho. Ni kiroho. Lazima roho yako iweze kudiscern, iweze kutambua kwamba mimi ni tajiri. Ukiamka asubuhi, muone tajiri ameamka. Tajiri anaamkaje? Anaamkaje? Tajiri akiamka, ana woga wa kuchukua hatua. Ana woga wa kufanya maamuzi. Tajiri anaamkaje? Tajiri je? Anaogopa kujilipua, kujiriski, anaogopa. Tajiri haogopi chochote. My God. Tajiri huwa anaingia pasipoingilika, anapenya pasipopenyeka, anakaa pasipokalika. Roho ya utajiri haikupi kurudi nyuma, inakupa kwenda mbele. Utajiri uliko ndiko unakokwenda. Acha kukaa nyuma kwamba naanzia wapi, anzia hapo hapo. Anzia hapo hapo. Haleluya. Anzia hapo hapo. Neema ipo, anzia hapo hapo. Acha kukaa, hakuna mtu wa kukuinua. Acha kukaa, toka uende. Utajiri uko mbele yako. Bwana asifiwe. Ukienda nyumbani mwako, zungumzia utajiri. Waambie watoto wako mimi ni tajiri. Usiogope, usipepese macho. Waambie watoto wako mimi ni tajiri. Waelezee utajiri wako ukoje. Hata kama huna senti, anza kuwaelezea utajiri wako ili uweze kuirule roho ya umaskini. Anza kuongelea utajiri wako. My God. Usiunyamazie utajiri wako. Alafu ukiunyamazia umaskini unazalisha maneno yake, unazalisha maneno. Hapana, zungumzia utajiri wako. Naomba unielewe. Usikubali kuwa salama. Usikubali kuwa salama ndani ya umaskini. Kwamba yani I'm peace. I'm peace. Yeah. I feel safe to be poor. I feel safe. No. Usijisikie salama. Hapana. Usijione mimi ndivyo nilivyo. Mimi hivi ndivyo nilivyo. Mimi ndivyo nilivyo. Mimi ni maskini. Mimi ni maskini. Sina elimu, sina mtaji, sina mtu. Unaye Bwana mtumishi. Unaye Bwana. Haleluya. Usiseme maadamu nimeokoka inatosha. Maadamu nimeokoka inatosha. Na nina safari ya kwenda mbinguni. Unataka ufike mbinguni kama Lazaro? Hapana. Unatakiwa uzalishe utajiri hapa. Hata kama wewe hutaki, basi kwa ajili ya watoto wako. Wewe sasa una safari ya kwenda mbinguni. Basi tengeneza utajiri kwa ajili ya watoto wako. Bwana asifiwe. Usikubali kuona ukawaida katika umaskini. Ukawaida katika umaskini. Usikubali kuona ukawaida katika umaskini.
Hebu tuiangalie akili ya umaskini. Akili ya umaskini. Namba 1, akili ya umaskini inaogopa ugumu. Inaogopa ugumu wa kujihatarisha. Akili ya umaskini inaogopa ugumu wa kujihatarisha. Akili ya umaskini inapenda vitu rahisi, vitu vyepesi visivyo na matokeo. Namba 2, akili ya umaskini haiko tayari kwenda nje ya box. Akili ya umaskini haiko tayari kwenda nje ya box. Haiko tayari. Umekaa hapo hapo, umefika hapo hapo. Yeah. Mboga kuchukuchu hivyo, kufukuzwa kodi, unarizika, unakaa. Akili ya maskini huogopa kuviendea visivyojulikana. Huogopa kuviendea visivyojulikana, vitu vipya. Akili ya umaskini huzalisha moyo uliofungwa kuongelea utajiri. Akili ya umaskini huzalisha moyo uliofungwa kuongelea utajiri. Unahisi kwamba kuongelea utajiri ni dhambi. Akili ya umaskini huwa ni mjinga juu ya utajiri. Akili ya umaskini huwa ni mjinga juu ya utajiri. Akili ya umaskini hukupa maneno yanayokutambulisha kuwa ulizaliwa na unaishi ili ufe ukiwa maskini. Ulizaliwa ili uishi na ufe ukiwa maskini. Akili ya umaskini ikitoka ikakutana na ugumu, haitaki kurudi tena. Akili ya umaskini ikitoka ikikutana na ugumu, haitaki kurudi tena. Akili ya umaskini husema, moja ya kitu siwezi kupata ni fedha na mali. Moja ya kitu siwezi kupata ni fedha na mali. Sema kwa jina la Yesu. Roho wa Mungu, mimi ni tajiri. Umenitajirisha kwa kila namna. Umeanzia ndani. Umeweka utajiri, hazina zisizokadirika. Roho wa Mungu, leo naufungua moyo wangu, nipe kujiona katika ule utajiri uliouanzisha ndani yangu, ulioimarisha ndani yangu. Ninakataa kujiona katika hali ya umaskini. Roho wa Mungu, leo ninafuta kila nilichojiona kama maskini, kila nilichosema kwamba mimi ni maskini. Leo ninang'oa na ninajing'oa mwenyewe kutoka kwenye mbegu ya umaskini, laana ya umaskini. Wewe roho ya mharibu, hauniwezi. Leo kihalali ninavunja maagano na roho ya umaskini. Wewe umaskini, ninakuchukia, ninakuchukia kwa machukizo makubwa. Leo ondoka kwenye nyumba yangu, ondoka kwenye nyumba yangu, kwenye akili yangu, kwenye mawazo yangu, kwenye mikono yangu, kwenye miguu yangu. Wewe umaskini, nimekukataa. Matendo yako hayawezi tena kuendana na mimi. Mimi sio wako, wala wewe sio wangu. Leo hii agano lolote Nililolifanya na wewe ni batili, ni batili. Leo nalivunja hadharani machoni pa Bwana. Wewe mkataba wa umaskini ulioingia na wazazi wa wazazi wangu, wewe umaskini uliyeingia siku nazaliwa, umaskini uliyeingia kwa njia ya malezi, kwa njia ya makuzi, kwa njia ya maneno ya watu, kwa njia ya maneno yangu, leo nakukataa, leo nakukataa. Mimi sio wa kwako, mimi ni tajiri ndani na nje, ni tajiri wa vitu, ni tajiri wa mawazo, ni tajiri wa nia, ni tajiri wa roho, ni tajiri wa kila kitu. Roho wa Mungu, wewe uliniumba mara ya pili katika utajiri. E Bwana, alama za umaskini nazifuta, nazifuta kwenye maisha yangu. Umaskini ulioharibu chochote, leo hii natamka urejesho wa vyote vilivyochukuliwa na mharibu wa umaskini kwa jina la Yesu. Heshima yangu iliyochukuliwa, utambulisho wangu uliochukuliwa, nafasi yangu iliyochukuliwa, afya yangu iliyochukuliwa, leo narejesha, leo narejesha chochote kilichochukuliwa na roho ya umaskini. Anza kupambana mwenyewe na madhabahu ya umaskini katika jina la Yesu.